Msichana mmoja umri wa miaka 14 amedhulumiwa kimapenzi na wanaume wawili. Mmoja anadaiwa kuwa babake na mwingine ni nduguye babake. Kisa hicho kinadaiwa kutokea katika eneo la Mpeketoni Bomani, kaunti ya Lamu. Rahma Rashid na taarifa hiyo.
Mama amekuwa akimtumia huyo msichana.
Kijiji cha Shemgambo eneo la Hindi kutana na msichana anayedaiwa kubakwa na babake kabla ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Stella, ambalo si jina lake, ni msichana darasa la tatu, alidhulumiwa kingono katika kijiji cha Bomani Mpeketoni alikokuwa akiishi na nyanyake, nduguye wa kike umri wa miaka 16 pamoja na babu yake.
Babangu alikuja akanipatia shilingi 50. Mimi sikuwa nadhani kama atakuja kunifanya hayo mambo. Nikachukua tukakula mimi na dadangu. Usiku akakuja, nikaangalia hiyo nyumba ilikuwa imebomoka. Nikaangalia nikaona ni baba, akanishika mdomo kisha akaanza kunibaka. Mara ya pili kisha akakuja hivyo hivyo tena, akanifunga mdomo kisha akanibaka.
Msichana huyo pamoja na nduguye kwa sasa wamepata hifadhi eneo la Shemgambo kwa mama yao mdogo yapata miezi 9 sasa. Na ili kubainika iwapo watoto hao wamedhulumiwa Novemba 16 mwaka huu, shirika la World Vision lilazimika kuwachukua watoto hao na kuwapeleka hospitalini ili wafanyiwe vipimo vya kiafya, ambapo ilibainika mdogo amevunjwa ungo na kupata maradhi. Stella hakudhulumiwa peke yake, nduguye wa kike pia alinusurika kubakwa na babake baada ya kujitetea na kukataa.
Watoto walivyoeleza kwamba wamekuwa wakidhulumiwa, basi tukachukua jukumu la kuenda Mpeketoni Police ambapo tulienda kupiga ripoti. Tulivyoenda huko tukatumwa hospitalini. Tukiwa huko hospitalini, baada ya hizo test zote zenye zilifanywa, ndio ilibainika kwamba kuna mtoto mmoja ambaye ni ule mdogo alikuwa tayari ameshaathirika. So kuanzia hapo tukaanza hii safari ya madawa, counseling. Tumekuwa tukiwork na partners kama Red Cross, our religious leaders wamekuwa wakitembelea hawa watoto.
Kwa siku ya 11 leo, msichana huyu amekuwa akitumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Msichana huyu ana msongo wa mawazo ikizingatiwa kuwa amepata virusi vya ukimwi akiwa na umri mdogo na aliyemdhulumu ni baba mzazi.
Mimi kama CHV nikaweza kwenda, na pia mimi pia educator kwa mambo ya HIV AIDS, nikaweza kwenda ili kukutana na msichana na kuweza kumwongelesha, manake pia msichana alikuwa amekuwa traumatized sana mpaka ikawa anakataa kumeza dawa. Nikaweza kwenda pale, nikaweza kuzungumza na msichana, tukawa na wakati mrefu tukizungumza, nikaweza kumweleza umuhimu wa kumeza dawa.
Tulifanya juhudi za kwenda kwa familia ya mshukiwa wa ubakaji kijiji cha Bomani Mpeketoni. Mamake mwanamume huyo ambaye ni nyanya ya watoto hao amekana madai akisema wajukuu wake walidhulumiwa wanakoishi sasa na mama yao mdogo eneo la Hindi.
Ni urongo, anashikwa kwa sababu hakuna kitu amefanya, ni kushingishiwa. Anasingizia mtoto wangu kwa nini? Ende apungo maisha na hakuna chochote amefanya, ni wao wameuza watoto. Sasa ni mimi nawaambia serikali ya Kenya, hiyo ni urongo utupu.
Unataka tu aachiliwe mtoto, unataka haki aachiliwe.
Mimi upendo wangu ni aachiliwe, sababu hakufanya kitu yoyote.
Serikali iweze kufuatilia ile jambo, ijaribu kutafuta haki ya kila mtu, ni kwa sababu ni vizuri mtu aweze kupata haki yake.
Kama mimi mwenyewe ni mtu mzima, badala wewe baba uchukue mtoto wako umgeuze awe bibi yako, nitafute mimi, tunaweza saidiana, maanake mimi ni mtu mzima, naelewa. Kama naweza kukusaidia nitakusaidia, siwezi naweza kukwambia mimi siwezi, lakini najua yule ambaye anaweza akakusaidia.
Kilichosalia kwa familia ya watoto hawa ni kusubiri uamuzi wa mahakama kutenda haki ili kutegua kitendawili. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Bomani Mpeketoni, jina langu ni Rahma Rashid.